Mungu akubariki sana. Karibu basi tuendelee na mafundisho yetu kuhusu umuhimu wa kufahamu au kujua ulimwengu wa roho. Toka nimeanza somo hili, ninaamini kwamba kama umenifuatilia vizuri, kuna mambo mengi umejifunza kwamba Mungu amekupa taarifa mbalimbali kuhusu maisha yako ya kiuchumi, wakati mwingine maisha ya ndoa, maisha ya elimu kitaaluma na mafanikio yako ya mambo yanayokuja. Na wakati mwingine Mungu amekujulisha kuhusu vita mbalimbali vya kiroho ambavyo viko mbele yako. Lakini lengo la kukufundisha ni kwa sababu gani? Lengo la kukufundisha ni ili wewe upate ufahamu sasa wa kujua namna ya kushirikiana na Mungu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu taarifa zote ambazo Mungu ameweka mbele yako katika ulimwengu wa roho hazitabadilika mpaka siku ile utakapopata ufahamu ukaanza kumtafuta Mungu ili aweze kubadilisha yale mambo. Kumbuka, Mungu tu ndiye anayeweza kubadilisha. Na nikukumbushe vizuri pia kwamba ukianza kumtafuta Mungu kwa ajili ya ulimwengu wa roho unaokuzunguka, ni vizuri kumtafuta Mungu mpaka atakapojidhihirisha. Watu wengi wanakosea sana, na ndiko wengi wanakoharibikiwa kwamba wanaanza kushindana katika ulimwengu wa roho au wanaanza kupambana katika vita ambavyo vinawazunguka, lakini wanafikiri kwamba wakishasema amina eti ndio kwamba mambo yamekwisha. Kumbe hapana, amina yako haiwezi kubadilisha kitu. Ni Mungu ndiye anayeweza kusema amina na kila jambo likakaa sawa sawa kabisa. Kwa hiyo tunapoenda kujifunza, basi ninaomba kwamba endelea sasa kusikiliza vizuri na kufuatilia vizuri. Na leo nitakufundisha sasa kuhusu safari ya mbinguni. Safari ya mbinguni iko katika ulimwengu wa roho. Kama nilivyokuambia, Mungu ni roho, na sasa basi safari ya mbinguni pia iko katika ulimwengu wa roho. Mbingu nazo ziko katika ulimwengu wa roho. Na pia kadhalika jehanamu nayo ipo katika ulimwengu wa roho. Vitu hivi vyote vinaonekana kupitia macho ya rohoni. Na mimi napenda nikufundishe vitu hivi taratibu kidogo na shuhuda mbalimbali kwa kadiri ya neema ya Mungu ambaye Mungu amenijalia, ili pia niweze kukushirikisha wewe pia. Na kwa leo basi tutakwenda kusoma maandiko kutoka kwenye kitabu sasa cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 13 mpaka wa 14. Nami nasoma Mathayo 13, Mathayo 7 mstari wa 13 hadi 14. Maandiko yanasema hivi: ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, na watu wengi waingia, na wengi nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Basi mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda kuzungumza maneno hayo nikiamini kwamba Roho Mtakatifu sasa anakwenda kukuhudumia. Kama nilivyozungumzia ulimwengu wa roho, tunaona maandiko haya kwamba kumbe safari ya mbinguni inaonekana katika ulimwengu wa roho. Umeona jinsi Yesu anavyozungumza wazi kabisa kwamba njia ile ya kwenda mbinguni ni nyembamba, lakini si nyembamba tu, ni njia pia ambayo imesonga. Na sio imesonga tu, pia watakayoiona hiyo njia ni wachache sana. Hapo ndipo mahali pagumu mno katika safari na katika maisha ya mwanadamu yeyote, kwa sababu pana umilele mara mbili, pana jehanamu milele na pana mbinguni milele. Sasa watu wengi wanafikiri kwamba eti kwenda mbinguni ni kama tu kufumba na kufumbua umeingia. Mbingu au safari ya mbinguni ina mchakato mkubwa mno. Ndio maana amesema Yesu kwamba njia ile imesonga. Imesongwa na nini? Imesongwa na mambo mbalimbali mengi yanayotenda kazi katika ulimwengu wa roho. Pamesongwa na vitu vingi mno, na vitu vingine vingi vinafanya macho ya watu wengi isiweze au macho yasiweze kuona hiyo njia kiuhalisia au kiurahisi. Na kuna tatizo pia kwamba amesema Yesu mwenyewe kwamba na njia inayokwenda upotevuni ni njia pana, alafu wanaoingia ni watu wengi. Ni njia moja rahisi nzuri mno, ni njia ambayo haina jasho, njia ambayo haina vita. Na nasikitika kusema kwamba Wakristo wengi au waumini wengi au watu wengi wamekaa kwenye ile njia pana kabisa bila kuelewa kwamba ni wako katika hali gani. Lakini kwa ajabu kabisa wanazo taarifa kuhusu hatima yao, lakini hawaelewi. Ninapenda nikukumbushe msikilizaji wangu kwamba Yesu amesema tatizo la njia sio kuingia, ni kuiona njia.
Hapo ndipo unapokumbuka sasa ninachofundisha kuhusu ulimwengu wa roho. Hapo ulipo sijajua kama toka wewe umezaliwa au labda umeokoka au umeamini imani fulani, umewahi kuona njia halisi ambayo ndio inayoongoza watu kwenda mbinguni? Sidhani, sijajua. Hebu jitafakari kidogo, na wakati huo ni kuongezee maandiko mengine, na kabla sijasoma maandiko ambayo nataka niyasome, ninaongeza maandiko kwenye kitabu cha Luka 13:22 mpaka 30. Hayo sintayasoma maana ni kama mapitio ya maandiko hayo mengine. Lakini kwenye maandiko hayo Yesu aliulizwa swali kwamba je, Bwana, wanayeokoka ni wachache au ni wengi? Hilo ni swali la kawaida kabisa ambalo mtu yeyote anaweza kulijibu. Lakini Yesu akajibu, jitahidini kuingia mlango ulio mwembamba, kwa sababu saa itafika wengi watataka kuingia alafu wasiweze. Hapo kuna kazi, msikilizaji wangu. Usisubiri mpaka wakati mgumu ufike. Maandiko yanasema ya kwamba mtafute Bwana madam anapatikana, kwa sababu kuna saa ambazo utataka kukutana na Mungu, utataka kumwona Mungu, lakini wakati huo hutaweza kumwona Mungu. Ninapenda nikuambie msikilizaji wangu kwamba hebu sasa tumia wakati ukutafakari safari yako mbinguni. Je, macho yako ya rohoni yamewahi kufunguliwa yakaiona hiyo njia? Kwenye maandiko haya ambayo nimesema kwenye Luka, mwisho akasema chini chini pale akasema wengi watakwenda kulia kilio na kusaga meno. Kwa nini wakalie kilio na kusaga meno? Kwa sababu kumbe macho yao hawajatumia ipasavyo ili kuweza kuwasaidia. Macho yako ulio nayo ni ya muhimu sana. Kama jinsi macho haya mwilini yalivyo ya muhimu, ndivyo macho ya rohoni yalivyo ya muhimu. Lakini nasikitika kwamba toka umekaa katika imani ulionayo, huenda hata hujawahi kutumia macho yako wala masikio yako kuruhusu yasikie sauti ya Mungu upate maelekezo. Napenda nikuongezea andiko lingine kwenye kitabu cha Yohana na mle mlango wa 8 na mstari wa 12. Katika maandiko hayo basi utamkuta Yesu akizungumza wazi kabisa jinsi ambavyo wewe mtu wa Mungu unayetaka kuingia mbinguni, hakuna namna utakavyoweza kumuona Yesu au kumfuata Yesu bila kutumia macho yako. Na mimi nasoma maandiko hayo Yohana 8 na mstari wa 12. Maandiko yanasema hivi: basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Angalia jinsi ilivyo ajabu, njia ya mbinguni iko wazi kabisa katika maneno ya Mungu. Yesu anasema yeye ndiye njia ya kweli, au yeye ndiye nuru ya ulimwengu, yeye ndiye njia ya uzima. Hauwezi kuingia mbinguni kama wewe macho yako hayajawahi kuona njia hiyo, sembuse Yesu mwenyewe. Ni lazima macho yako yafunguke uione njia, ili utakapoingia kwenye njia ndipo uanze kumwona Yesu, uanze kuona anapotangulia. Sehemu nyingine Yesu akasema yeye anayenifuata mimi sharti ajitwike msalaba wake mwenyewe alafu anifuate mimi. Ni lazima uwe na maelekezo, uwe na mwelekeo unayekufanya wewe uweze kujisikia kwamba upo kwenye njia sahihi. Yesu akasema yeye ndiye nuru. Lazima umfuate Yesu. Kama hauna Yesu unayemfuata ulimwengu wa roho, huenda wewe umejenga imani yako kwa mchungaji wako au katika dini yako au katika imani yako vyovyote vile, lakini napenda nikwambie kwamba hatima yako iko mikononi mwa Yesu. Huyo ndiye anayeamua hatima ya milele wako. Lazima uanze kushirikiana naye. Fungua macho yako ya rohoni uyaone mambo makubwa ambayo Yesu ameandaa kwenye njia yako. Kwenye njia hii ya mbinguni, wapendwa, ina makorongo makubwa. Ndani ya njia hii katika ulimwengu wa roho kuna mashimo mazito, kuna milima mirefu, kuna majambazi ulimwengu wa roho, kuna mahayawani katika ulimwengu wa roho, kuna kila kitu katika ulimwengu wa roho kinachotisha, kinachozuia watu wengi katika safari yenyewe. Na ndio maana hata wale ambao macho yao yamefunguliwa sasa wako kwenye safari ya mbinguni wanaelewa ninachozungumza. Vita ni vikali mno, mapambano ni makubwa, maana shetani hawezi kukuruhusu upite hivi. Kama shetani aliweza kupambana na Yesu, akamfanya Yesu akalia kilio cha ajabu mpaka jasho lake baadaye au machozi yake akageuka, au hali yake ikageuza kuwa damu.
Kwa ajili ya mpambano wa ulimwengu wa roho, kwa ajili ya kukabiliana na shinikizo lililoko mbele yake. Unajisikiaje mtu wa Mungu? Maandiko yanasemaje kwenye kitabu cha Waebrania mlango wangapi? Wa 5:7. Anasema Yesu anasema siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, machozi na dua pamoja na kulia sana. Maandiko akasema hivi ya kwamba na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso yale yaliyompata. Ndugu yangu, napenda nikuambia kwamba hakuna mbingu rahisi, hakuna mbingu mtu anakwenda na vigelegele. Haionyeshi katika maandiko, maana mwanzilishi wa njia yetu hajaanzisha kwa vigelegele. Angeanzisha kwa vigelegele, nadhani tungekuwa na shangwe nyingi, lakini mwenyewe amesema nimewapa kielelezo. Yeye anayenifuata mimi na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba. Hebu ingia kwenye njia mpendwa, fungua macho yako ione njia, kwa sababu saa zitakuja utakapotamani na haitawezekana. Labda nikuongezea andiko lingine tu kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 42 na ule mstari wa 22. Nami nakwenda kusoma maandiko hayo. Maandiko yanasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Angalia jinsi maandiko yanavyoeleza, mpendwa msikilizaji wangu. Safari ya mbinguni ina mambo mengi, pana mashimo ndani, pana makorogo makubwa, pana magereza, pana vitu. Ndio maana Yesu akasema, au neno la Mungu akasema kwenye kitabu cha Luka 4:18, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Akaendelea akasema kufumbua macho ya vipofu, akasema kutangaza kuwekwa huru kwa wale ambao wamefungwa, au kutangaza uhuru kwa mateka, kuonesha jinsi ambavyo Roho wa Bwana mpaka leo anatangaza habari za kufunguliwa kwa mateka, mateka ambao katika ulimwengu wametekwa. Ninapenda nikwambie mtu wa Mungu, hebu jitafakari basi angalau ili uweze kuangalia hatima yako. Angalia, unawezekana uko katika shimo fulani. Labda kwa sababu muda wangu unaelekea sehemu nyingine tena, ngoja nikupe shuhuda kidogo. Katika ulimwengu wa roho, kama nilivyokuambia kwamba pana mambo mengi magumu. Nikushuhudia, nikukumbusha ushuhuda ambao nilishuhudia wa bibi mmoja ambaye wiki iliyopita nilishuhudia habari zake kwamba yeye alionyeshwa njia ya mbinguni. Na katika kuomba kwake akasema, mimi nataka kuiona njia yangu. Baadaye Mungu akamuonyesha jinsi ambavyo atavuka salama kwenye kadaraja kadogo kama kambao kadogo kembamba ambapo wengi wameshindwa kupavuka pale. Lakini juzi alipata kuugua, maana amekuwa mtu mzima miaka karibu 85. Nikapigiwa simu kwamba bibi anaumwa jamani. Basi baadaye nikampigia simu nikaongea naye. Nikamwambia, bibi, unakumbuka ujumbe wa miaka 90 na ngapi, sijui 98 au 97, ambao Bwana alisema na wewe katika kwa ajili ya safari yako mbinguni? Akaniambia ninakumbuka. Nikamuuliza, je, bado uko kwenye njia bibi? Ni bibi ambaye amekuwa mzee kiasi mwili umeanza kupata hali fulani ya kuparalyze, lakini bado anaofahamu. Nikamuuliza, je, bado uko kwenye njia? Akasema nipo kwenye njia. Nikamuuliza, akaniambia kinachonifanya nijue kwamba niko kwenye njia, kila nikiingia ulimwengu wa roho Bwana nikionyeshwa mambo makubwa magumu katika safari yangu, Bwana ananiambia vita sio vya kwako, wakati huu sasa ni wa kwangu, maana amekuwa mzee. Na maandiko yanasema kwamba Mungu hatamwacha mtu wake hata wakati wa uzee. Nikathibitisha neno la Mungu, akanitia moyo, akanichangamsha. Kumbe hakika ndivyo ilivyo. Mungu anamwambia vita sio ya kwako sasa. Ile wakati ulikuwa na nguvu ulipambana, umewekeza msingi katika ulimwengu wa kiroho. Sasa ni wakati wa Mungu kumsaidia bibi huyo ili aweze kumaliza safari yake vizuri. Oh, mpendwa msikilizaji wangu, nimetiririka kwa kiwango hicho, lakini ngoja nikupe shuhuda nyingine tena angalau. Katika ulimwengu wa roho ndiko mahali huduma nyingi zinakufa, ndiko mahali mbingu za watu wengi zinapotea. Nikupe ushuhuda mmoja wa mhubiri mmoja miaka 97. Wewe mhubiri utakuwa unamfahamu, lakini naomba nisimtaje kwa namna yote vile. Huyo mhubiri mwaka wa 97 Januari vile huwa alikuwa anahubiri mikutano mikubwa ya Injili. Akasema katika ule mkutano ambao na mimi nilikuwepo, akasema mwaka huu ni mwaka wa hasara, ni mwaka wa masikitiko makubwa. Bwana amenionyesha jinsi ambavyo huduma nyingi zimefutwa mbinguni. Majina mengi yamefutwa mbinguni. Akasema Bwana alimfungulia ulimwengu akaona mbingu, akaona nyota nyingi zikidondoka kutoka mbinguni kama vile mtini uliotikiswa na wenye mapozo ulivyotikiswa na upepo, alafu majani mapoza yakaanza kudondoka.
Akasema ndivyo mwaka huu utakavyokuwa. Ni mwaka wa hasara kwa wateule, ni mwaka wa hasara kwa wale ambao walikuwa wanasema na mbinguni, ni mwaka ambao majina yao wengi wao yanakwenda kutupwa juu ya nchi. Kwa sababu gani? Oh, haleluya. Nikuambia msikilizaji wangu, niliposikia ule ujumbe, siwezi kushuhudia ya kwangu maana nitakushuhudia siku nyingine, lakini ule ujumbe akatangaza akasema tufunge siku 7. Baada ya hapo nilifunga kwa kweli, nashukuru Mungu amenisaidia. Nimefunga urefu karibu mwaka mzima nikihangaika tu kulia, maana na mimi nilikuwa miongoni mwa wale ambao majina yao yalikuwa yanakwenda kufutwa. Lakini kwa sababu mwanzo kabla ya mwaka huo nilipata taarifa, nikaanza kumtafuta Mungu. Kufika kwenye ule mkutano nikatiwa muhuri, nikasema sasa nitamtafuta Mungu mpaka Bwana atakaponijibu. Ninamshukuru Mungu kwamba nilimtafuta Mungu mpaka karibu mwezi wa 10 na kuendelea. Oh, baadaye Bwana akaja akanifungua ufahamu. Nikaona jinsi ambavyo ulimwengu wa roho nilikuwa natembea kama kwenye pori kubwa. Ninatembea nikapotea njia katika ulimwengu wa roho. Nikajikuta nimetekwa, nikawekwa mahali ambapo haiwezekani kutoka. Lakini namshukuru Mungu baada ya kupata ule ufahamu, nikapata ufahamu kwamba Bwana ananiambia hiki, lia mpaka kilio chako kifike mbinguni. Maana kwenye pori kama lile hakuna mtu anayeniona, hakuna mtu anayenijua, lakini mbingu zilikuwa zinaniona. Ninamshukuru Mungu nilipotoka pale nikaanza kulia, nikaomboleza muda mrefu tena, nikamwambia Bwana, utakaponijibu naomba unijibu kwa wazi na pia kwa maneno ya Mungu yaliyoandikwa kabisa, nione umejibu wazi wazi, ili nipate amani, nipate ujasiri wa kuhubiri Injili, nipate matumaini na safari yangu. Namshukuru Mungu kwamba si dhalimu, Mungu alifanya vile vile akanijibu. Na ndio maana leo nakushuhudia habari za ulimwengu wa roho, ili na wewe utathmini safari yako. Wengine safari zao. Siku moja mtu mmoja akaniambia, huyu naye alikuwa ni askofu mmoja. Oh, haleluya. Nazungumzia habari za mbingu, mpendwa msikilizaji wangu. Wiki zile nimezungumzia habari za uchumi na nini. Lakini leo nataka nikuoneshe safari yako. Wengine safari zao hazifiki popote kwa sababu hawataki kumuona Yesu ambaye angepaswa kuwaongoza na kuwatoka kwenye mashimo. Sasa ushuhuda unayokupa mwingine ni ushuhuda wa ajabu sana. Unajua siku za mwisho wahubiri wamebadilika. Ni nyakati ngumu ambazo shetani amebadilika, amekuwa kama malaika wa nuru. Ameweza kufungua imani mbalimbali. Ameweza kuwafanya watu wengi waonekane watakatifu sana. Ameweza kutengeneza imani ambazo kwa haraka haraka unasema hizi ndo zenyewe sasa. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja wa askofu mmoja aliyenishuhudia miaka ya nyuma, baada ya kumpa ushuhuda wangu sasa mbalimbali za ulimwengu wa roho na safari yangu. Akaniambia, mchungaji, ngoja nikushuhudie sasa jambo hili, maana hili ulilonieleza ni jambo ambalo limenigusa. Kuna mchungaji mwingine amenifuata hapa, akaniambia siku moja huyo mchungaji aliyemweleza askofu akamwambia ameingizwa katika ulimwengu wa roho. Kulikuwa na conference fulani ya wachungaji mahali fulani. Alafu baadaye akiwa naye kwenye hiyo conference, huyo mchungaji aliyemshuhudia askofu akamwambia, ghafla ikatokea uvumi wa utisho kana kwamba kuna kitu kikubwa kinatokea. Kwa hiyo kwenye ile conference wachungaji wakaanza kusambaa, kutembea, kukimbia kila mtu kivyake. Lakini alipokuwa anakimbia yeye naye akaelekea maeneo mengine ambayo ni katika hali ya kujiponya nafsi yake. Lakini wakati anakimbia akaeleza akasema, akasikia mhubiri fulani ambaye siwezi kutaja jina lake na siruhusiwi, lakini anamfahamu naye inawezekana nawe unamfahamu, maana sasa ni mhubiri ambaye yuko hai mpaka leo. Akamsikia akihubiri Injili, akihubiri Injili, akasema huyo ni fulani, ngoja nikaone huo mkutano, ngoja nifike pale nikabarikiwe, maana ni mhubiri mwenye upako fulani, mhubiri anayejulikana kweli kweli. Oh, haleluya. Lakini wakati alipofika kwenye kiwanja cha mkutano, alivyoangalia madhabahuni, akaona lijoka likubwa ndio linahubiri, lakini sauti ni ya yule mhubiri, lakini mhubiri ni joka. Alisikitika akasema, jamani, hivi ndio fulani huyu? Mbona anayehubiri ni sauti ni ya fulani, lakini kwa nini aliyoko madhabahuni ni mtu mwingine tofauti, ni mwingine tofauti kabisa? Yule jamaa akashtuka, ndio akatetemeka mno, akapeleka habari kwa askofu wake. Na inawezekana hata mchungaji sana nasikia habari hizi. Ninapenda nikuelezea kwamba ulimwengu wa roho ni mahali pa kutisha wapendwa. Ni siku za mwisho, kila mmoja aingie ulimwengu wa roho unayemzunguka. Tafuta taarifa zinazokuhusu wewe kutoka kwa Mungu. Tafuta taarifa, taarifa zingine kutoka kwenye maono, taarifa zingine kutoka kwa Roho Mtakatifu, kutoka kwa neno, kutoka kwa sauti ya malaika au sauti nyingine yoyote ambaye Mungu atapenda kutumia kukufikia. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, yule jamaa alisikitika sana, na mhubiri anaendelea kuhubiri Injili, anafanya ishara na miujiza. Kumbe ulimwengu wa roho ni joka. Ninapenda nikwambia kwamba hapo ndipo mahali pagumu. Yesu akasema njia ni nyembamba, njia ni nyembamba imesonga, na ni wachache atakaiona. Sijui wewe katika safari yako mbinguni una mkakati gani? Unapambana na kitu gani? Maana yule anayekwenda mbinguni macho yake anaiona njia, anajua vita alionayo, Maana Mungu kazi yake ni kufunua ulimwengu wa roho. Nikupe mfano mwingine mrahisi, safari ya wana wa Israeli. Walitoka Misri wakiwa wengi kabisa, karibu milioni ngapi sijui, kama 3 kama sikosei, kwa makisio ya kitaalamu. Sasa ukipiga mahesabu ya wale watu walivyo wengi, lakini hebu nenda katathmini wamefika wangapi kutoka wale kutoka Misri. Oh, ukiangalia wale watu wazima waliishia watu wawili tu, Joshua na Caleb. Wengine walioingia ni wale waliozaliwa jangwani. Kwa nini? Mungu akaona kwamba watu hao si vema waingie Kanaani kirahisi kiasi hicho. Maandiko yanaonyesha kwamba Kanaani ilitosha tu kutoka Misri watembee siku tatu siku na mchana wangeingia Kanaani. Lakini Bwana akasema watakapokutana na vita watarudi nyuma. Akaona hakuna kitu rahisi. Maandiko yanasema kila mtu atavuna kwa jasho, kila mtu atakula kwa mbingu nayo ina jasho. Ulimwengu wa roho wapendwa, zina jasho, huwezi kuingia hivi hivi. Ninapenda nikushauri basi wewe unayetaka kwenda mbinguni, hebu ruhusu macho yako yafumbuke, uanze kuangalia Yesu anakujulisha nini. Msalaba wako unakupitisha kwenye eneo lipi? Misalaba mingine inapitisha watu kwenye mahali pagumu kwenye ndoa zao. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anagombana na mume wake kwenye ndoa yake. Nini, kwa nini ndoa yangu inakuwa na ugomvi? Lakini siku moja alipoingizwa ulimwengu wa roho, akakuta katikati ya yeye kwenye kitanda chake, katikati ya yeye na mume wake, katikati amelala lipaka limoja likubwa kabisa. Oh, hai. Sijui nisemeje. Aliposhtuka, akaja akagundua, huyu paka anafanya nini hapa katikati ya kitanda changu, kati ya mimi na mume wake? Kumbe yule paka ni pepo fulani amekaa pale kuhakikisha kwamba hakuna mawasiliano kwenye ndoa yao. Kazi yao kwenye ndoa yao ni kugombana, ni kuvurugana. Mimi sijui wewe katika ulimwengu wa roho, msalaba wako unakupitisha sehemu gani? Yule mama ameteseka kwenye ndoa yake, sasa sikwambii yaliyoendelea, yeye mwenyewe anayajua. Lakini napenda nikwambie safari ya mbinguni sio njia rahisi, ni njia ya kuvaa silaha, na lazima upambane na adui unayemwona, lazima upambane na adui ambaye unajua kabisa yeye ndiye anafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho pana majeshi ya mapepo wabaya, pana falme, pana wakuu wa giza, pana wenye mamlaka. Huwezi kuomba, pana mizimu pia, pana wachawi. Huwezi kuomba tu giza gizani ukafanikiwa. Lazima ulenge shabaha kulingana na jeshi ambalo linakuzunguka. Vinginevyo safari yako itakuwa ni safari ya ajabu, safari isiyo na makisio. Hata Yesu alisema ni mfalme gani anakwenda vitani ambaye anakwenda kupambana bila kutathmini jeshi lililo mbele yake la watu 20,000, kwamba yeye anaweza kukabiliana nalo yeye akiwa na majeshi 10,000, alafu kama hawezi aanze kutafuta namna gani atakavyofanya. Ndivyo safari ya mbinguni ilivyo, ndugu yangu. Ulimwengu wa roho ni mahali panatisha mno. Huduma nyingi zimepotea, watu wengi wametekwa. Nikupe ushuhuda wa mwisho mwisho. Sasa alikuwepo binti moja, ni mwimbaji mzuri mno, alafu baadaye akajiunga kwenye timu fulani ya uimbaji. Ninapenda nitoe safari hii vitu kama hivi. Yule binti wakati wanaendelea na mazoezi yao sijui ya namna gani na namna gani, huo ni ulimwengu wa roho. Siku moja ulimwengu wa roho akaota sasa, au akapata mafunuo kwamba kesho yake wanaingia, yani usiku ule akajikuta yule kiongozi wa timu ile au wa bendi ile au sijui wa kitu gani kule, sijui wa tamasha gani hilo, anapita kuwagonga watu sindano. Nayo ikafika zamu yake, anatakiwa kugongwa sindano. Akawa anaona rohoni hapana, mbona akaishiwa nguvu, lakini akakokotwa hivyo hivyo mpaka akadungwe sindano na yeye. Akajaribu kuhangaika, wapi bwana, akakamatwa pale, akadungwa sindano pale pale. Oh, akadondoka, akalegea, sijui ikawaje. Lakini kesho yake sasa kwenda kwenye jambo lenyewe akakuta kitu cha ajabu. Kwa bahati mbaya nasikitika kwamba alishindwa kushinda imani yake. Alishindwa kusimamia ule ufunuo ambao Bwana amempa, akatumikia kile kitu ambacho sio sindano, lakini kuna kitu kingine ambacho alikipokea. Baada ya hapo akakosa amani, amani kaondoka moyoni mwake. Oh, haleluya! Mpendwa msikilizaji, napenda nikushauri kwamba si njia rahisi. Mbingu sio rahisi hivyo kama tunavyofikiri. Mbingu ni mahali ambapo panahitaji mchakato, na ni Yesu tu ndo mwenye kila kitu kwenye safari ya mbinguni. Ninapenda nikushuhudia mashuhuda hayo machache tu. Ningeweza kuzungumza mambo mengi kabisa, lakini sina muda wa kutosha. Huu unatosha kabisa kukupa mwanga fulani. Kwa hiyo wewe unayesema unaenda mbinguni, hebu tafakari, wewe unapambana na kitu gani? Wengine wanangoja mpaka wapangiwe kufunga maombi na kusikitikia pole na kupa pole kubwa. Hakuna mbingu ambayo mchungaji anamuingiza mtu. Nimejifunza sana kwamba nikupa ushuhuda wa mwisho kabisa, na hii nafikiri kwa dakika zangu zimeisha. Alikuwepo mchungaji mmoja alinipa naye ushuhuda wa ulimwengu wa roho kwamba siku moja alionyeshwa ndoto ya kwenda mbinguni. Mtu mmoja akaona mbingu, akaingia, akaona mbingu, jeshi la mbinguni, Mungu na nini, na Mungu Yesu na Mungu wamekaa pale, alafu watu wanaingia. Akaona kuna watu wengine wanafika lakini hawashangiliwi. Wa pili akaingia ashangiliwe, baadaye akaingia mwingine anashangiliwa kidogo, lakini mwingine akaingia akashangiliwa sana, alafu mpaka Mungu akasimama akainama. Yesu akasimama, malaika wakashangilia mno. Yule jamaa ambaye alikuwa anaona ule ufunuo, akasema hapana, siwezi kuvumilia. Akauliza Mungu, mbona kuna tofauti, kuna shida gani hapa? Mungu akampa tafsiri, akamwambia wale uliowaona wameingia hakuna makofi na vigelegele, ni kama wale watoto wadogo au mimba zilizoharibika, wamekufa hawajafanya chochote, wameingia mbinguni. Na wale wengine wamepigiliwa kidogo makofi kidogo, wao nao ni wale ambao wameshangiliwa kidogo, maana wamefanya kiasi. Lakini huyu ambaye mpaka Mungu amesimama, maandiko amesema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Huyo ni mchungaji aliyepenya mbingu akaingia mbinguni. Akasema nasikitika maana mimi ni mchungaji. Akasema wachungaji hawafikagi huku, wanahubiri wengine wanaingia mbinguni, lakini nasikitika kwamba hawafikagi huku. Huyu mmoja aliyefika, oh, ilitupasa tumshangilie na kumpa makofi. Ndugu yangu, sifikiri kuwa mchungaji ndio kuingia mbinguni. Hiyo ni vitu vidogo, ni vitu vya mbali mno, havihusiani na kuingia mbinguni. Mchakato wa kuingia mbinguni ni wa kibinafsi sana. Naomba basi msikilizaji wangu, dakika zangu zimesogea, nikuombea hapo ulipo. Umesikia ujumbe, unahitaji kuokoka. Hebu fuata maneno haya nyuma yangu. Sema, E Mungu, nimelisikia neno lako, nami kuanzia sasa nimeamua kuokoka. Ninatubu dhambi zangu zote, ninaomba unisamehe. Ee Yesu, njoo sasa, ingia moyoni mwangu, ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba nikuombee tena sasa. Baba, katika jina la Yesu, naruhusu Roho Mtakatifu ambariki msikilizaji wote, yeyote popote alipo, aguse ufahamu rohoni. Naruhusu uponyaji katika nafsi, mwili na roho, ufunguliwe na kuwa mzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa mawasiliano sasa, wewe ambao umesikia ujumbe huu, ningetamani hata kupata message kwamba toka nimeanza mafundisho haya umesaidika kiasi gani. Naam, na kama unahitaji ushauri, unahitaji msaada, ninapenda nikuachie namba yangu ya simu. Utanipata kutoka kwa namba 0753628335. Nirudie tena 0753628335. Nirudie tena kwa mara nyingine kwa yule ambaye amechelewa, 0753628335. Nirudie mara ya mwisho 0753628335. Na kwenye YouTube tumerusha matangazo yetu kupitia channel inayosema, ukiingiza Mwangaza Umeandaliwa utakuta mahubiri kule, Mwana Mapinduzi ya Kiroho. Nirudie tena, Mwangaza Umeandaliwa. Nirudie tena, Mwangaza Umeandaliwa. Ukiingiza pale utakuta